Unakumbuka taarifa ya msanii Rapper Tekashi 69 iliyotokea April 18 kuripotiwa kuwa msanii huyo, maofisa wa usalama wakishirikiana na mamlaka ya mapato kwa nchini Marekani inaitwa IRS walivamia katika mjengo wake ulioko huko Florida na kisha kuondoka na baadhi ya vitu zikiwemo mali za kuhamishika, yani magari ya kifahari kama Lamborghini, Bentley na kadhalika. Lakini sio hivyo tu, vitu vingine, na ikielezwa kuwa IRS walichukua maamuzi hayo kutokana na rapper Tekashi 69 kushindwa kufanya malipo ama kulipa tax kwa muda mrefu, na haikuwekwa wazi ni kiasi gani cha fedha ambacho rapper huyu alikuwa akidaiwa. So ni tukio ambalo lilichukua nafasi takriban miezi mitatu iliyopita, lakini kwa sasa imeelezwa kuwa IRS ama mamlaka ya mapato kwa nchini Marekani wamechukua maamuzi ya kuingiza sokoni, kuyapiga mnada magari ya kifahari ya rapper Tekashi 69 kupitia kampuni itwayo GSA Auctions. Yani ndio mnada ambao utakamilisha dili hilo kupitia kwa njia ya mtandao, na magari ambayo yatapigwa mnada ya rapper Tekashi 69 ni Lamborghini Urus la mwaka 2019 na Bentley Bentayga GT, hili ni la mwaka 2017. So haya ndio magari mawili ambayo IRS watapiga mnada kama sehemu ya kufidisha kiasi cha fedha ambacho rapper Tekashi alishindwa kukilipa, na ni magari ambayo yapo custom design, yani unanunua gari kulingana na vile ambavyo unahitaji liwe, ama unanunua gari liko na rangi fulani lakini unalipimp kwa rangi ambazo unahitaji. So Tekashi, haya ni magari ambayo aliyopaka rangi kwa namna hii jinsi ambavyo yeye anataka ili tukutengeneza muonekano wa kipekee. So mnada huu unafanyika hii leo rasmi kwa saa za huko Marekani, na kiasi cha fedha ambacho kila gari litaanza ni kiasi cha chini ni kuanzia dola 20,000. So watu watakuwa wanapandiana mpaka pale ambapo mtu ambaye atafikia kiwango cha juu kwa ajili ya kununua gari ama kuondoka na magari haya yote atakuwa amefikia. Hiki ndicho ambacho kimemkuta Tekashi ambaye kwa mwaka huu 2024 ujua mzuri kwake hasa kwa kupatwa na misala mbalimbali, kipindi ambacho IRS na maafisa usalama wamevamia katika mjengo wake alikuwa Dominican Republic, huko ambako pia alikuwa amekamatwa kwa msala ambao alihusishwa kumpiga aliyekuwa mpenzi wake na kumuumiza vibaya. Hiyo ni SnS Management.